Wako watu ni watumwa wa maisha yao kwa ajili ya watu wengine. Biblia inazungumza kwa ukubwa sana habari ya Nuhu na habari ya safina. Maandiko yanasema kulikuwa na kizazi ambacho kilimzingua Mungu na Mungu akakusudia kukiangamiza kizazi hicho. Katikati ya kizazi kilichokuwa kimemtibua Mungu, Nuhu alikuwa mmoja ya watoto waliozaliwa kutoka kwenye kizazi hicho. Maandiko yanasema ijapokuwa Nuhu alikuwa mmoja wa uzao kati ya kizazi kilichomkera sana Mungu, na Mungu akaamua kufutilia mbali kizazi hicho, lakini katikati ya kizazi hicho akaweko huyo raia anaitwa Nuhu, akaamua kusimama tofauti na makosa yote ambayo kizazi kinayatenda kwa huo wakati. Akasema ijapokuwa kizazi kimeharibika na uovu, mimi peke yangu nitasimama kwa ajili ya Bwana. Na Mungu akamuona Nuhu, akampa assignment Nuhu peke yake katikati ya jamii nzima iliyokuwa inaishi. Nataka nikutangazie kwenye ibada hii, hata kama familia yenu yote imeharibika, Bwana amekuchagua wewe uwe missing point ya ule mnyororo ulioanzia mbali, ya kwamba ukifika kwako hautaendelea kutokea hapo, maana kuna kipande kimekatikia pale, na kuanzia hapo kwenda huko biashara lazima ibadilike mbele. Sijui ni nani aliyopo kwenye ibada hii yuko tayari kuwa tofauti na kila makosa walioyafanya wengine. Kama ni hivyo, inua mikono miwili juu, mshangilie Yesu, mwambie niko tayari. Haleluya.